Ambao ananisikia, subscribe hii channel, comment. I say Jim Gimba 46 naendelea kuwakilisha na nazidi kuwaburudisha zaidi. Yaani hapa mimi na wewe tuko pamoja kama pombe na mlevi, au sio? Ukisubscribe hii channel tunakuwa pamoja kama pombe na mlevi. Ndugu yangu, leo nataka nikupatie sababu kubwa ya wewe kumwacha mwanamke. Unamwacha mwanamke kwa sababu gani? Sasa nataka nikupatie sababu moja kubwa ya wewe kumwacha mke wako. Sio unamwacha tu kwa vikosa ambavyo hata ukikaa kwenye kikao kuwafanyia solution ya vileti mantiki. Sababu kubwa ya kumwacha huyo mwanamke ni kumfumania, yani fumanizi ndio sababu kubwa ya kumwacha huyo mwanamke. Yaani kama umemfumania live na mshikaji mwingine, basi pale una haki yako ya asilimia 100 ya kuachana naye. Lakini kama hauna asilimia hizo, huwezi ukachana naye. Eti ikija kutokea umemwacha kwa sababu sijui eti hajafua nguo zako, hilo ni kosa ambalo hata halileti mantiki kwenye kikao cha kufanyiwa solution. Ila sababu kubwa ya kumwacha mke wako ni pale ambapo umemfumania na mshikaji. Yaani ukimfumania kweli una haki ya kumwacha mke wako. Yaani hiyo ndio kosa kubwa la wewe, la yeye kuachika na wewe. Lakini eti vikosa vidogo vidogo, eti sijui hajafua nguo, sijui za mtoto, sijui nini, hajaosha vyombo, haya ni makosa ya kawaida ambayo kwa kweli unaweza ukamwacha na ukaendelea kuishi naye. Ila sababu kubwa ni ya wewe kumfuma na mshikaji, kwa sababu hicho kitu waga hakivumiliki kwa wengi. Yaani kuchapiwa ni swala ambalo wengi hawalivumilii hilo jambo. So mi sio nitoe mali afu wewe uje umtumie unavyojua wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo fumanizi ndo kosa kubwa la kumwacha mke wako, sio makosa mengine haya madogo madogo, hapana. Eti sijui nini amechelewa kurudi, sijui off nini, sijui hivi ni vitu ambavyo mnaweza mkakana kwenye mstari, ila hilo ndo kubwa sana. Subscribe hii channel, comment, share. Nimekutoa ujinga.